Wafanyakazi 6 wameokolewa na takriban wengine watatu kufariki dunia baada ya meli ya mizigo kushambuliwa na Wahuthi wa Yemen na kuzama kwenye bahari ya Sham. Ujumbe wa wanamaji wa Ulaya umesema. Meli kubwa ya kubeba mizigo ya Eternity C iliyokuwa na bendera ya Liberia inayoendeshwa na Ugiriki ilikuwa na wafanyakazi 25 ilipoharibiwa vibaya na kupoteza mwelekeo baada ya kushambuliwa na maguruneti ya kurushwa kwa roketi Jumatatu kutoka kwa boti ndogo, kulingana na shirika la Uingereza la uendeshaji wa biashara baharini la UKMTO. Shambulizi hilo liliendelea Jumanne na shughuli za uokoaji zilianza usiku kucha. Wahuthi wanaotajwa kuungwa mkono na Iran walisema walishambulia meli ya Eternity C kwa sababu ilikuwa ikielekea Israel na kwamba walichukua idadi isiyojulikana ya wafanyakazi hadi mahali salama. Ubalozi wa Marekani nchini Yemen ulisema Wahuthi wamewateka nyara wafanyakazi wengi walionusurika na kutoa wito wa kuachiliwa mara moja. Mamlaka nchini Ufilipino ilisema watu 21 kati ya wafanyakazi hao walikuwa raia wake. Mwingine kati yao ni raia wa Urusi ambaye alijeruhiwa vibaya katika shambulio hilo na kupoteza mguu wake mmoja. Ni meli ya pili kuzamishwa baharini na kundi la Wahuthi baada ya kundi hilo Jumapili kurusha makombora na ndege zisizo na rubani kwenye meli nyingine ya mizigo yenye bendera ya Liberia, Magic Seas, ambayo walidai ni ya kampuni iliyokiuka marufuku ya kuingia kwenye bandari za Palestina inayokaliwa. Picha za video zilizotolewa na Wahuthi siku ya Jumanne zilionyesha watu wenye silaha wakiingia kwenye chombo hicho na kuilipua mara kadhaa kabla ya kuzama. Mnamo mwezi Mei, Wahuthi walikubali makubaliano ya kusitisha mapigano na Marekani kufuatia wiki 7 za mashambulizi makali kati ya Marekani dhidi ya Yemen kujibu mashambulizi dhidi ya meli za kimataifa. Hata hivyo, walisema makubaliano hayo hayajumuishi kukomesha mashambulizi dhidi ya Israel ambayo imefanya mashambulizi mengi ya kulipiza kisasi. Wanamgambo wa Kihuthi wameangusha ndege 7 zisizo na rubani za Marekani aina ya MQ-9 Reaper katika muda wa chini ya wiki 6. Kila ndege isiyo na rubani iliyotengenezwa na General Atomics inagharimu takriban dola milioni 30 za Kimarekani, ikimaanisha kuwa Pentagon imepoteza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 200 ndani ya muda mfupi. Kulingana na maafisa wa ulinzi, ndege 3 zisizo na rubani zilidunguliwa wiki iliyopita na kusema kuwa Wahuthi wamekuwa bora zaidi katika kulenga ndege zisizo na rubani. Drone hizo zilikuwa zikifanya mashambulizi au ujasusi na zilianguka katika bahari ya Sham na ardhi ya Yemen, wamesema maafisa hao kwa sharti la kutotajwa majina yao. Kwa mjibu wa mtandao wa habari wa MSN, Marekani ilipoteza drone zake kuanzia Machi 31 mwaka 2025, Aprili 3 na Aprili 9, kisha Aprili 13, Aprili 18 na kufuatiwa na Aprili 19 na Aprili 22. Hiki ni kiwango kikubwa zaidi cha hasara kuwahi kushuhudiwa na Marekani. Afisa mmoja alithibitisha kuwa ingawa wanaamini zimedondoshwa, lakini uchunguzi huo unaendelea. Pia alidokeza kuwa huku Marekani ikiongeza mashambulizi yake ya kila siku tangu Machi 15, misheni za drone hizo zinakabiliwa na hatari zaidi. Mashambulizi ya Marekani dhidi ya Wahuthi yalianzishwa na Rais Donald Trump mnamo Machi 15 kwa lengo la kuwazuia Wahuthi waache kufanya mashambulizi dhidi ya meli kwenye moja ya korido muhimu zaidi za bahari ya Sham na Ghuba ya Aden. Tangu wakati huo, jeshi la Marekani limefanya zaidi ya mashambulizi 750 ya anga yanayolenga maeneo ya Wahuthi. Licha ya mashambulizi haya, Wahuthi wanaendelea kurusha makombora na ndege zisizo na rubani kwenye meli za jeshi la wanamaji la Marekani Kwa bahati nzuri, hadi sasa hakuna shambulio ambalo limefanikiwa. Jeshi la wanamaji la Marekani kwa sasa limepeleka manowari mbili za kubebea ndege za kivita karibu na Yemen. Sio kawaida kwa Marekani kupeleka manowari mbili kwa wakati mmoja katika eneo la Mashariki ya Kati. Wakuu wa jeshi la wanamaji kwa kawaida huepuka jambo hilo kwa sababu huharibu ratiba za matengenezo na kuwaweka wanajeshi wa majini mbali na nyumbani kwa muda mrefu kuliko ilivyopangwa. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.